Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamefahamu kumuhusu mwanadada Mange Kimambi, dada taifa all the way from Marekani. Na hii siri ambayo bwana mkubwa Juma Lokole ameitoboa, baadhi ya mashabiki wamempongeza sana Juma Lokole kusema kwamba siku zote bana muosha uoshwa, kwa maana kwamba Mange Kimambi amekuwa akizoea sana kuwatobolea siri wenzie, kuonekana kwamba labda hao wenzie ambao amekuwa akitoboa siri zao na wao labda hawana siri zake. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Juma Lokole anastahili pongezi, kwa sababu Mange Kimambi bana amezidi. Tokea tupokee misiba miwili hapa nchini Tanzania ya mwigizaji mwanamama hapa namzungumzia Grace Mapunda aka Tesa wa kwenye tamthilia ya Huba, amekuwa akizungumza mengi sana kusema kwamba sijui yeye aliathirika, kwa maana kwamba alikuwa akipenda starehe, kilichomuondoa duniani ni kwamba aliacha kutumia dawa na ndio maana amekufa. Lakini vile vile kwa mwanadada Dida ambaye alikuwa akifanya kazi na mzee Juma Lokole hapo hapo Wasafi FM, naye pia alizungumza kusema kwamba Dida naye pia amekufa kwa kuathirika. Kwa hiyo imekuwa tu kama vile ametoboa siri kuadhalilisha hivi marehemu. Lakini pia Mange Kimambi amekuwa akizungumza mengi sana kumhusu Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, anatoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake. Mambo ni mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi. Lakini wapo mashabiki ambao walikuwa wakimuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza, lakini kwa hili ambalo amelizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba sijui Mange Kimambi ataiweka wapi sura yake, kwa sababu Juma Lokole ameamua kumsanua mwanadada Mange Kimambi kwa baadhi ya mashabiki. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi bwana mkubwa Juma Lokole alishawahi kuweka wazi kusema kwamba kuna siku ambayo atamdhalilisha mwanadada Mange Kimambi, kuna siku ambayo atatoboa siri ya mwanadada Mange Kimambi ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu. Na siku ya leo bwana mkubwa Juma Lokole ameamua kuvunja mzizi wa fitina na kuanza kulizungumza hili kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, alipoulizwa juu ya mwanadada Mange Kimambi, juu yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii kuwahusu wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania. Mzee Juma Lokole amezungumza sio kwamba Mange Kimambi bana naye pia kumbe ameathirika, kwa maana kwamba Mange Kimambi naye pia anatumia dawa, na ndio maana kipindi fulani hivi Mange Kimambi tulisikia kwa mitandao ya kijamii kwamba aliolewa na mzungu, alafu baadaye tukija tukaona kwamba ile ndoa yake bana haijadumu hata wiki mbili akaachika Mange Kimambi. Kwa hiyo kumbe inathibitika kwamba wenzetu huko Marekani wanapofunga ndoa huwa wanakwenda kufanya vipimo, kwa maana kwamba mara ya kwanza wakati wamefunga ndoa mwanadada Mange Kimambi na huyu mzungu ilikuwa hakufanya bado vipimo, lakini walipoenda kufanya vipimo kugundua kwamba bidada Mange Kimambi kumbe naye pia ni mwathirika, basi kilichofanyika pale ni kwamba mzungu yule bana aliamua kumwacha mwanadada Mange Kimambi, na mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza yule mzungu hatujui hata alipoteleaga wapi, kwa sababu yeye mwenyewe Mange Kimambi alikuwa akimficha ficha kwa kuhisi kwamba huenda labda ataendelea kuwa naye katika mahusiano bila kufanya check up hiyo ambayo alienda kuifanya. Kwa dhahiri shahiri kwamba alichokizungumza bwana mkubwa Juma Lokole ni kwamba bidada Mange Kimambi naye pia ipo kwenye list ya wale ambao amekuwa akiwazungumzia, kwa maana kwamba naye pia ameathirika. Na Juma Lokole alizungumza kusema kwamba bidada Mange Kimambi bana kumbe alishi kutoka na babake mzazi, kwa maana kwamba alishokuwa na mahusiano na mzee Mange, na hata yule mtoto wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Boke alizaa na babake mzazi. Na wengi tunafahamu kwamba babake Mange Kimambi bana alikuwa na rumors za masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hii pia alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba mbona hata babake pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, amekuwa akiwazungumzia wenzie kwa mambo ambayo hata yeye kwake yapo, kwa maana kwamba kila ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi kumbe hata pia anacho, kwa sababu kipindi fulani hivi amekuwa akiwaandama sana wasanii wa kike hapa nchini Tanzania kusema kwamba ameathirika, kumbe naye pia ameathirika. Lakini pia alikuwa akimwandama bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini kumbe hata babake mzazi naye pia alikuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo ni mambo ambayo kama vile amekuwa akitoboleana siri juu kile ambacho amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na Juma Lokole ameendelea kusisitiza kusema kwamba ana mengi ambayo amekuwa akiyafahamu kumhusu mwanadada Mange Kimambi na atayaweka wazi endapo kama Mange Kimambi hatostop kuwazungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii wenzie, especially wasanii hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo mashabiki ambao wamezungumza sio kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kuna mawili. Kwanza, yaweza ikamponza haya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu mwanadada Mange Kimambi kama tunavyomfahamu ya kwamba domo lake siku zote huwaga liko wazi, kwa maana kwamba anapoamua kumchalua mtu huwa anamchalua kweli kweli kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama ameamua kulianzisha hili, basi mwenzie atalimaliza, kama vile Gigy Money alivyofanya kumzungumzia vibaya mwanadada Gigy Money, amini Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii. Na tumeona siku ya jana, tumeona Mange Kimambi amevujisha connection ya mwanadada Gigy Money akiwa na Yusuf Mlela. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole huenda kikamtokea One, namba moja. Lakini namba mbili, kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kuahidi kusema kwamba ana connection ya bwana mkubwa Juma Lokole akiwa na bwana mkubwa Diamond, kudhihirisha kwamba kama Juma Lokole ameamua kutoboa siri, huenda mwanadada Mange Kimambi akachukia na kuanza kuvujisha hiyo connection ambayo aliwaahidi baadhi ya mashabiki kusema kwamba ataivujisha ya Juma Lokole na mzee mzima Diamondplatnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii, na watu wameendelea kumtahadharisha bwana mkubwa Juma Lokole kumhusu huyu Mange Kimambi kwa sababu yeye huwa alembi bwana, anaweka mambo hadharani. Kwa hiki ambacho mzee bwana mkubwa Juma Lokole inabidi akae tayari kwa lolote kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini ukifuatilia unaona kwamba ni kweli, kwa sababu kipindi fulani hivi kweli Gigy Money, amini mwanadada Mange Kimambi alituambia kwa mitandao ya kijamii kwamba amefunga ndoa na mzungu, na tukaja tukaona kwamba ndoa yake hata haikufika siku ngapi, na wala yule mzungu hatukuona tena. Baadaye tukaja tukamuona bidada Mange Kimambi akiwa yeye mwenyewe bila kuwa na mwanaume. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hiki ambacho tumeuza Juma Lokole huenda ikawa kina ukweli bana, kwa maana kwamba Mange ameathirika na ndio maana huyu mwanaume amemkimbia bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kama hivyo ambavyo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini ambacho naamini juu kile ambacho kimezungumza bwana mkubwa Juma Lokole? Unahisi kwamba ni kweli au Juma Lokole ameamua tu kumchafua madada Mange Kimambi kwa vile Mange Kimambi amekuwa akiwachafua wasanii wetu, especially wasanii wa kike hapa nchini Tanzania tokea tumepokea misiba ya miwili ya mwanadada Grace Mapunda ambaye ni mwigizaji wa kwenye tamthilia ya Huba, lakini pia mwanadada Dida ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Kwa hiyo huenda ikawa labda Juma Lokole ameamua tu kumchafua mwanadada Mange Kimambi. Hizi taarifa sio za kweli bana. Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section nini ambacho naamini juu kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipindi mkono twende Baba Omedi, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.